Leo tumefika hapa sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa ajili ya kuanza uchunguzi wa tukio ambalo lililotokea jana hapa katika kata ya Nala, mtaa wa Segu. Kwanza napenda niwape pole sana ndugu zangu wananchi na familia ya Bwana Robert Mugema kwa tukio hili la kinyama lililotokea jana. Upande wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunapenda tutoe pole sana. Kwa kweli inasikitisha. Sio tukio zuri, ni tukio la kinyama sana ambalo limetokea katika familia hii ya Bwana Robert Mugema. Katika hili tukio ambalo limetokea jana, ndugu wananchi, ni kweli madhara makubwa ambayo yametokea kwa kibinadamu, vifo vya watu watatu vimetokea kutokana na hilo tukio la moto ambalo limetokea jana. Watu hao wamefahamika kwa majina ya Fatuma Mohamed mwenye miaka kati ya miaka 20 mpaka 23, ambaye alikuja kwenye hii familia kama ndugu kwa ajili ya hiyo shughuli ya graduation ambayo ilitokea katika weekend hii. Lakini mtu wa pili ambaye amefahamika ni dada wa kazi, amefahamika kwa jina moja, anaitwa Mkiwa, mwenye miaka ya wastani takriban miaka 18. Mtu wa tatu ni mtoto wa mwenye nyumba ambaye amefahamika kwa jina la Milka Robert mwenye miaka 12. Lakini la hasha, vile vile kuna majeruhi wawili katika hili tukio, ambaye ni mama mwenye nyumba au mke wa Bwana Robert amefahamika kwa Lusajo Mwasongwe mwenye miaka 40, na vile vile kuna majeruhi mtoto wake mwenye miaka 6 alifahamika kwa jina la Robert. Kwa hiyo ndugu zangu, napenda nitoe pole sana kwa mara nyingine tena. Lakini sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, baada ya kufika hapa kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, tumeanza kufanya uchunguzi. Lakini inaonesha kabisa hili ni tukio ambalo limefanyika, huenda ukawa inasadikika inaweza ikawa ni tukio kama la visasi ambao unaona kabisa chanzo chake ukiangalia vizuri, kwa sababu ni nyumba yenye vyumba vitatu, lakini ni chumba kimoja ambacho kimeungua, lakini kuna vitu pale ambavyo tumevikuta sisi ambavyo vitatusaidia sisi kwa kufanya uchunguzi wa kisayansi kwa kushirikiana na wenzetu wa Jeshi la Polisi kwa kupitia kamisheni yao ya Forensic Bureau ambao sasa wataenda kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo tumekusanya zile debris au yale mabaki ambayo yatatusaidia kuangalia kiuchunguzi zaidi nini chanzo cha tukio hilo. Lakini tumeangalia, tumepata baadhi ya vitu ambavyo vimeashiria kabisa ili ni tukio ambalo sio la kawaida. Kulikuwa kama kuna masuguano. Hatujui sasa masuguano yameanziaje, ndani ya familia au nje ya familia, si ndio? Kwa lakini tumechukua zile debris kwa kushirikiana na wenzetu wa Jeshi la Polisi ambao wameenda kucheki, kuangalia, tuweze kubaini chanzo ni nini, alafu then tutatoa ili tukio kwamba shida ili tukio lilikuwa ni nini. Lakini sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, rai yetu ni nini kwa wananchi? Cha kwanza, haya matukio kusema kweli, ukiangalia matukio ndani ya mwezi kuanzia mwezi wa 8 mpaka wa 9, matukio mengi sana ya kinyama yameripotiwa Dodoma ya staili hii. Unakuta watu wana ugomvi, wanauana, mtu, familia, watoto. Unaona kwa kweli kabisa inasikitisha sana. Kwa hiyo napenda wananchi au ndugu zangu tujirudi. Kama mtu amekukosea, Inanu amekukosea, dili na Inanu. Kama Mwajuma amekukosea, dili na Mwajuma. Sasa usidili naye, manake anasema kama unafanya revenging. Hapana, yani kutana naye, angalia namna ya kuweza kusolve. Sijamaanisha kwamba manake udili naye mkaenda mkagombana. Hapana, umegombana na Mwajuma, mtafute Mwajuma, muangalie namna gani ya kuweza kumaliza tofauti zenu. Kuna watu mbalimbali. Tafuta watu wenye wazee, wenye hekima, wenye busara. Kuna viongozi wetu wa dini. Bana, mimi mke wangu Mwajuma nagombana naye, muangalie namna ya kuweza kusolve hivi vitu. Lakini kuliko kuchukua unachukua sheria, unavunja sheria, unafanya utaratibu wako, haipendezi. Haipendezi. Usivunje sheria kwa sababu ya hasira zako. Mwisho wa siku tunasema hasira ni hasara. Leo hii umeenda umemaliza ile familia, vyombo vya ulinzi vinafanya kazi, hutoocha salama. Mwisho wa siku nao unapata madhara. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, kama mtu una tofauti naye, mtafute mwenzako, mtafute huyo mwenzako, muweze mkae chini, mfanye suluhisho. Mimi naamini mkikaa watu watatu kwa upande ambao kuna watu mnawaheshimu, aidha wazee ambao wamezidi umri au wazee ambao wanaheshimika au viongozi wa dini, wanasaidia kumaliza misuguano yenu. Alafu inaendelea kufanya nyinyi mnaendelea kuishi kwa amani kuliko haya vitu vitendo vya kinyama vya kibinadamu. Mnafika sehemu mnauana, mnachomana, kwa kweli haina afya na inasikitisha sana kwa binadamu. Tunapoteza ule utu. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaomba sana wakazi wa Dodoma tuachane na hivyo vitu, havina afya kabisa.
Hata vitabu vyetu vya dini vimeelekeza jinsi gani ya kuishi na mwenzako. Tuwe na moyo kuvumiliana. Amekukosea Juma, mvumilie. Ukiona bado shida zinaendelea, mtafutane kwa viongozi wa dini, wazee kama nilivyosema hapo awali, wazee ambao nyinyi mnawaheshimu, wamalize tofauti zenu. Kuliko wewe Juma amekosea, unakuja kama Asha unachukua maamuzi yako bila kuangalia madhara ni nini. Kwa hiyo sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, nilivyosema hapo awali, tumeweka hii cordon tape. Ndugu mwenyekiti na mheshimiwa diwani, tunaomba sana wananchi wasiweze kuingia katika nyumba hii. Tumeweka hiyo cordon tape au uzuio, manake kuna vitu ambavyo mtu hataki kwenda kugusa pale, kwa sababu inavyokuwa kitaalamu, umeenda pale umegusa kwa mkono wako, huu mkono unachukua zile fingerprint, kumbe maskini umegusa bila kujua. Sasa vyombo vikija vikichukua vile, ukibainika ni wewe, kumbe wala hujafanya hicho kitu. Ndio maana tumeziweka hizo zuio au cordon tape, maanake watu wasiweze kuingia kwenye hilo tukio mpaka uchunguzi wetu umalizike. Then naamini taarifa kamili itakuja. Lakini la mwisho, napenda niwasihi, mnavyoona matukio kama haya, msisite kutupigia sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa nambari yetu ya bure ambayo ni 114 114 114. Mnatupigia, mnatuambia kwa majanga yote, aidha ni ya moto au kuna maokozi, let's say mtoto ametumbukia kwenye kisima, kuna ajali zimetokea, tutafika sisi kama wataalamu kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Na huduma zetu, ndugu zangu wananchi, mtu anaweza akajiuliza, hivi na watu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mpaka hapa Nala. Nala kama almost kuna kilomita kama 30 bila kukosea, nitawalipa kiasi gani? Hapana, huduma zetu tunazitoa bure. Sisi kazi yetu maana ni kutoa huduma kwa wananchi ambazo zinastahili. Kwa hiyo kitendo cha kutupigia kwa wakati, tutafika kwa wakati na tutatoa hiyo huduma. Lakini ndugu zangu, narudia tena, napenda kuwapa pole wananchi wa kata ya Nala, mtaa wa Segu, poleni kwa hili tukio kubwa na la kinyama. Lakini tuendelee kuwaomba sisi upande wa Jeshi la Zimamoto, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu awape moyo wa subira, ili nalo litapita. Asanteni sana.